Aha, mwaka wa 2025 umekuja ama umeingia na mambo mengi sana. E bwana, huko mjini Instagram, aha, ndugu wengine wameingia katika vita nzito na vita kubwa sana. Namzungumzia Zamaradi Mketema pamoja na ndugu yake ama mdogo wake binti huyo ambaye amejitambulisha kwa jina la Umi Hussein Majuto, na bwana dada huyo Umi ambaye ameweza kuruka katika mtandao wake wa Instagram na kuzungumza maneno mengi ambayo yalikuwa na huzuni kubwa, lakini pia maneno mazito akimshutumu dada yake Zamaradi juu ya kile ambacho anamfanyia mambo yote makubwa ambayo amekuwa akimfanyia na yenye kumuumiza kwa miaka mingi sana. Na ameweza kuzungumza na kumkana live na kusema kwa sasa yeye hana ndugu mjini, yani hana dada wa kuzaliwa mjini. Bwana Umi ameweza kuzungumza vitu vingi sana na niko hapa kwa ajili ya kukuletea kile ambacho amekizungumza na kutaja machafu na makubwa na magumu ambayo anayapitia ambayo amefanyiwa na dada yake Zamaradi Hussein Majuto maarufu kama Zamaradi Mketema. Naanza na hili kwanza. Zamaradi Mketema alikuwa maarufu sana mara baada ya kuwa mtangazaji wa kipindi fulani pale katika kituo cha television cha Clouds, lakini pia akajizolea zaidi umaarufu mara baada ya kuingia katika mahusiano na aliyekuwa mkurugenzi ama kiongozi mkubwa sana pale Clouds, namzungumzia marehemu Ruge Mutahaba. So Zamaradi akawa ni moja kati ya watu wenye influence kubwa, ambapo mara baada ya kuwa na mahusiano na Ruge, lakini pia kuzaa naye watoto, hata hivyo kufanya vipindi na wasanii wengi maarufu maarufu, na amekuwa interview zake zinakuwa zinaenda viral sana na zimekuwa zikitrendi na kupata watazamaji wengi sana. Lakini Zamaradi katika hili mara baada ya ndugu yake ama mdogo wake Umi ambaye ameweza kujitambulisha kwa majina hayo Umi Hussein Majuto, na ameweza kuruka live kupitia Instagram account yake na kujirekodi video moja ndefu sana akiwa anamshutumu ndugu yake huyo Zamaradi juu ya yale ambayo mengi mabaya na mazito ambayo alikuwa anamfanyia. Na Umi bwana amezungumza kuhusiana na Zamaradi. Kwanza tangia walipokuwa wadogo alikuwa akimnyanyasa sana, lakini pia kumshushia vipigo, kumpiga mpaka Umi yeye huyo kuweza kujificha chooni, kukimbia, yani makuzi yao pia hayakuwa mazuri. Na akatupa story mpaka kipindi ambapo walipokuwa wako shule. Amesema amesoma St. Mary pale, na alifikia wakati wa kuwa wanagombana sana, na hata kumwambia bwana it's over, kwamba yeye na huyo dada yake ambaye ni Zamaradi kwamba anahisi labda hakuwa ndugu yake. Lakini pia Umi akaendelea kwa kuzungumza na kusema kwamba Zamaradi aliwahi kumdhulumu pesa. Bwana aliwahi kumdhulumu pesa kiasi cha shilingi 800,000. Alimuomba hiyo 800,000, akamdanganya kwamba mimi nina influence kubwa na sasa hivi nasafiri kwenda China, nitaweza kukuchukulia mawigi na nini uweze kufanya biashara, kwa sababu ninafahamiana na watu wakubwa ambao wataweza kukufanyia promotion na utafanya biashara yako kwa urahisi na utakuwa mfanya biashara mkubwa, kwa sababu nafahamiana na kina Aristote na watu wengine wengi ambao wataweza kukupa airtime na kufanya biashara yako iwe kubwa kupitia jina langu mimi dada yako. Umi akaendelea kwa kuzungumza kwamba licha ya hivyo aliwahi kumkopesha milioni 8 ambayo ilikuwa ni moja kati ya pesa zao za urithi, lakini Zamaradi aliweza kumpigia simu Umi na akamwambia bwana amkopeshe hiyo milioni 8 ambayo na Umi mwenyewe aliweza kumpatia hiyo milioni 8 yote ambayo ilikuwa ni kama pesa yake ya urithi katika vitu vyao ambavyo wameachiwa na wazazi wao. Lakini licha ya kumpatia hiyo milioni 8 Zamaradi ile pesa akaenda kuifanyia birthday hayati, na ambapo bila ya yeye mwenyewe Umi kufahamu kwamba ile pesa ambayo amempatia dada yake Zamaradi ilienda kufanya birthday. Yani amemkopesha pesa alafu yeye mwenyewe hajaalikwa hata kwenye hiyo birthday, mpaka pale ambapo alipoweza kusikia kupitia rafiki yake mmoja ambapo aliweza kumpigia kwamba tunaondoka saa ngapi kwenda kwenye birthday kwenda hayati. Akamuuliza ni birthday gani na ni birthday ya nani, akamwambia ni ya dada yako Zamaradi, kwani wewe haujui? Na Akampigia tena Zamaradi na kumuuliza, bwana, kumbe unafanya birthday na mbona hauniambii? Ndipo ambapo Zamaradi akamwambia kwamba nilisahau, kwa hivyo unaweza ukaja. Na Ummy akasema bila kuchoka wala bila kujisikia vibaya, akaingia dukani akatafuta nguo na akaongozana na rafiki yake mpaka kuelekea huko Hayati kwa ajili ya birthday ya dada yake Zamaradi. Hii yote ni kwa ajili ya kuendelea kumsupport na kuonesha love kwa kile ambacho amekuwa akikifanya siku zote, licha ya kuwa yeye mwenyewe Ummy anasema dada yake amekuwa akimfanyia vitendo ambavyo sio vizuri. Na Ummy akaendelea kwa kusema kwamba Zamaradi amekuwa licha tu ya kumfanyia vitendo vibaya, lakini pia amekuwa akimshutumu pia kwamba yeye anatumia madawa, yani anatumia unga, yani anavuta unga, anatumia madawa ya kulevya. Na licha ya drama hizo na rumors hizo ambazo yeye dada yake amekuwa akimzushia kwamba yeye ni teja, yuko addicted na madawa ya kulevya na vitu kama hivyo, lakini amekuwa kila anapokuwa anajifungua, yani akiwa yuko anajifungua, kwa sababu Zamaradi sasa hivi yupo kwenye ndoa na ana watoto kama sikosei ni 4 au 5, na amesema kila anapokuwa ametoka kujifungua basi anamuita na anakuwa anampa usia Ummy kwamba mimi ni dada yako, watoto wangu ni wa kwako, ikitokea leo hii nimeondoka ama nimetangulia mbele za haki, basi watoto wangu naomba uwalee kama watoto wako, kwa sababu watoto wangu ni wa kwako na mimi ni dada yako wa kuzaliwa kabisa, tumbo moja, baba mmoja, mama mmoja. Na ndipo ambapo Ummy roho inakuwa inamuuma zaidi mara baada ya yeye kushtumiwa tuhuma za kuwa anatumia unga na kusema kwamba unawezaje kumwamini mvuta unga aweze kukulelea watoto wako. So mambo ni mengi sana, story ni mingi sana ambazo Ummy ameweza kuzizungumza humo kuhusiana na tuhuma ama shutuma ambazo amekuwa akifanyiwa na dada yake Zamaradi, kiasi ambacho anasema ana uwezo wa kumpeleka hata mahakamani, ana uwezo wa kumpeleka polisi pia, na akashinda hizo kesi, japokuwa Zama amekuwa akimtishia na kuambia kwamba yeye ni mtu mkubwa na yuko na influence kubwa na connection na watu wakubwa, kwa hivyo hawezi kumfanya kitu chochote, na amekuwa akimtishia hivyo. Na Ummy amesema hivyo vitisho yeye ameweza kuvizoea kwa sababu ni kwa miaka mingi na muda mrefu. Zama amekuwa akimtishia ndugu yake na kwa yeye design kama amezoea, kwake ni jambo la kawaida sana. Kwa hivyo Ummy amefikia hatua ya kumkana hadharani, yani na kusema kwamba yeye kwa sasa hana dada wa kuzaliwa, yani Zamaradi sio dada yake tena, yani yamekiri hilo na kulizungumza wazi kwamba hana dada wa kuzaliwa na Zamaradi sio tena ndugu yake, yani amsahau kabisa. Na si kwamba amesema si kwamba hana familia, familia anayo, lakini hana dada wa kuzaliwa. Yani hapo madada wengine wa hiari nini, mashosti, mashoga, ndugu jamaa na marafiki wengine, lakini kwa Zamaradi kutokana na yale ambayo magumu na mazito ambayo amemfanyia ama anaendelea kumfanyia na vitisho vingi ambavyo anamtishia, amesema hawezi kuwa dada yake ama hawezi kuwa ndugu yake wa kuzaliwa. Kwa hivyo mambo ni mengi sana, story ni mingi sana huko ambapo watu wamekuwa wakijiuliza hili wimbi la ndugu kuendelea kugombana. Tumeona kwa Beatrice Mwaipaja na Martha Mwaipaja wameweza kutoleana shiti mbalimbali, wameweza kutoleana maneno, wameweza kuvujishiana siri na tukaweza kufahamu vitu ambavyo vilikuwa ni vya kifamilia zaidi, ni vya ndani zaidi. Lakini leo hii limetokea kwa Zamaradi na mdogo wake ambaye tumemfahamu kwa jina la Ummy, na majina yao kamili huyu anaitwa Ummy Hussein Majuto, lakini yule Zamaradi Hussein Majuto ni ndugu wa damu kabisa, baba mmoja mama mmoja. Lakini pia tumeona pia kwa Beatrice na Martha Mwaipaja ni ndugu kabisa ambao wamezaliwa na mama mmoja na baba mmoja. Kwa hivyo mambo yanazidi kuchangamka huko mitandaoni na watu wamekuwa wakitoa maoni yao tofauti tofauti. Sasa na mimi nikaona nije nikusogezee hili wewe mdau wangu, na wewe uweze kutoa maoni yako kuhusiana na hiki. Wewe una lipi la kuzungumza, ama wewe haya maswala unayachukuliaje kwa ndugu zetu hawa wenye majina makubwa maarufu, wamekuwa hawako vizuri na familia zao, lakini katika mitandao tunawaona wanatoa misaada, wanakuwa watu wazuri, wanazungumza vizuri, wapole na nini, lakini katika uhalisia na familia zao hawana ule ushirikiano mzuri, lakini wamekuwa na watu wamekuwa watu ambao Sifa zao zinapokuwa zinatajwa, wakati mwingine unaweza usiamini, japokuwa wanakuambia Waswahili wenyewe, ndugu wakigombana shika jembe ukalime, lakini haya mambo bwana, kwa sababu wao wenyewe wameamua kuwa kioo cha jamii, basi na sisi tunadili nao, sisi ndio jamii yenyewe bwana. Kwa hivyo lazima tuwa judge, lazima tuwajadili, lazima tuwatolee comments zetu, lazima tutoe maoni yetu kutokana na tayari wameshakuwa vioo vya jamii na watu wengi wamekuwa wakiwa inspire, watu wengi wamekuwa wakiwafuatilia, watu wengi wamekuwa ni mashabiki zao, na ndio kioo watu wanaokuwa wanawaangalia, wanawaiga kile ambacho wao wanakifanya, na imekuwa mlengo chanya sana kwa watu kuweza kujifunza kupitia wao. Sasa nataka nisikie na wewe ukisema kuhusiana na hiki, lakini pia nikukumbushe kwa ambaye bado hujasubscribe, wakati wako ni sasa. Bonyeza subscribe kisha bonyeza alama ya kengele na utakuwa wa kwanza kupata habari zetu, utakuwa wa kwanza kuhabarika, lakini pia utakuwa wa kwanza kupata mastori yote, ma interview exclusive mbalimbali na matukio mbalimbali ambayo yanazidi kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mpaka wakati mwingine, hii ni Perfect Bongo TV.